Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi tawahhada bil mulki wal malakut wa tafarrada bil azamati wal jabarut. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala man an'ama alayna min ni'mati al-islam wal afiyati wal qut. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, kasi al-'idama lahman ba'da al-maut. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, khassahu Allah bil fadli baina khalqihi an-natiq was-sumut. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi adad an-natiq was-samit was-sukut. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uyanan walau kana kasiya. Wa khayru libas al-mar'i ta'atu rabbih, wala khayra fi man kana lillahi 'asiya. Maashara almuslimin, leo nimependelea tupate faida kupitia katika miujiza ya Qur'an katika kufanya muqaranatul badia baina qissatay Musa alayhi salam wa Yusuf alayhi salam, kujaribu kufanya comparison au kujaribu kucompare na kufanya mukarana, kukutanisha baina faida ambazo kwamba zimepatikana katika visa kama hivi, kuonesha uhodari wa Qur'ani na miujiza ya Qur'ani. Awalan, kabla kulli shay, Nabii Yusuf alayhi salam pamoja na Nabii Musa alayhi salam, kwa leo wao ni Egyptians, yani wana asili ya Kimisri. Kwa hivyo visa vyao vimeanza Misri na mazazi yao walianza Misri. Na ukiangalia historia ya kijiografia ya kihistoria ni kuwa Egypt au Misri ndio mji wa pili mkongwe baada ya Makkah al-Mukarrama katika miji ya kisasa au miji ya karibuni, miji ambayo kwamba unazingatiwa katika miji ya zamani ambao una tarehe moja ni Misri, ambao ni ardhi pia ambayo imekanyagwa na mitume. Hilo ni la kwanza. La pili, tukiangalia wajhu shaba, mambo ambayo kwamba yamefanana baina Musa na Yusuf alayhi salam. Yusuf alipotea au alipotezwa, na Musa naye vile vile ima alipotea au alipotezwa. Lingine la tatu, Musa alitupwa fil yami, falqihi fil yami, kiwa ni mto, kiwa ni bahari. Yusuf naye alitupwa fi ghayabati aljubi, katika kisima. Kwa hivyo kuna kufanana hapo, tofauti faalqihi fil yami wa alqahu fi ghayabati aljubi. Tofauti ni kuwa mamake Musa alayhi salam aliambiwa amtupe. Ndugu zake Yusuf ambao kuna funzo kadhalika, wa alqauhu, na wao walimtupa. Tena aliotoa fikra hii ni yule ambaye alikuwa hajambo, lakini first priority Ilikuwa ni auawe moja kwa moja, lakini mmoja mwenye huruma akasema haina haja, huyu ndugu yetu sura iwapo asa pengine watakuja wasafiri au msafara utakuja kumtukua akiwa kisimani. Huyo ni yule ambaye amemhurumia au kwa lugha leo afadhali katika upande wao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutupa, manake Mungu hakusema mweke, alisema falqihi, mtupe, na wale waalqahu wakamtupa. Tofauti ni mambo mawili au matatu. Kwanza, yule ametupwa na mamake ambaye ni ana riaya wal mahabba wal hanan. Kwa hivyo kumtupa mwanawe ni jambo ambalo kwamba ni nadra kupatikana katika ulimwengu wa mwana kumtupa mwanawe, kwa sababu kuna kitu special ambacho kiko ndani ya moyo wa mwanamke ambao mwingine hana. Ndio tukahusiwa mama zaidi, na daraja zake ni kubwa zaidi, mpaka kuambiwa kwamba kuna radhi iko chini ya nyayo zao. Kwa hivyo kumtupa mwanawe wa kiume mzuri mwenye nguvu ni kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutupwa Yusuf na ndugu zake ni sababu hasidi, chuki au leo wivu pengine, kwa nini kupendwa, kwa nini, na maswali mengine ambayo wenyewe wanajua, ikawapelekea zile hasadi. Angalia chuki na hasadi zampelekea mtu kufanya mambo mabaya mpaka kuua, mpaka kumfanyia mwenzako sihiri, mpaka kumroga, mpaka kufanya mambo mengine mabaya mabaya ambayo leo yaliyoko yameenea katika ulimwengu wetu wa leo. Yote ni kwa sababu wivu, chuki na hasadi ambazo hazikutoka mbali. Na hapa ni mafunzo yetu kwamba mara nyingine ni kikulacho kiko moyoni, kiko moyoni mwako. Yaani mara nyingine waliyadhu billah inatokea mambo kama haya. Sasa yule alitupa kwa chuki kwa sababu moja, mapenzi ya baba. Huyo alitupa kwa mapenzi kwanza. La pili pia isitoshe kwamba alitupa na amri ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni wahi, ukiwa ni ilhamu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa kuna mambo mawili lazima tusome: tadbiru al-bashar wa tadbiru rabbul bashar. Kuna binadamu atakupangia mipango yake au njama zake mbovu. Kuna Mungu naye ana mipango yake. Kwa vile kumhurumia mamake Musa ili asichinjwe Musa aokolewe, na atakuwa na hofu na huzuni, akamwambia mtupe, faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani. Na nimekuja kukuta kitu kimoja katika Qur'ani, kwa mara nyingi Mwenyezi Mungu wakati anapomwamrisha mama katika jambo la miujiza humwambia wala takhafi wala tahzani. Kwa hivyo mama ni mtu wa hofu siku zote, hasa kwa mwanawe. Mama ni mtu wa kite na huzuni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakupendelea mama yake huyu kuwa ni mwenye huzuni. Hata Maryam wakati alipobeba mimba ya Isa aliwaambia vile vile, faqarri aina, mama ataka kurratu aini, atakaone tunda la moyo la wanawe. Kwa hivyo hakuna watu wanao struggle katika ulimwengu kama kina mama. Itakapokuwa lolote utakalopitia, mchango ni wa mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtupe wewe, wala usiogope wala usihuzunike. Kwa sababu nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaweka mipango yake. Kwa hivyo katika kutupa kuna mambo mawili, kuna hanana na riaya kutoka kwa mama, na kutupa kule ni kwa sababu ya chuki na hasad na mambo mengine. La pili ni kuwa mipango ya Mwenyezi Mungu tofauti na mipango ya mwanadamu. Lile atakalokuwa Mungu hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala ndilo ambalo kwamba litakuwa. La nne, mamake Musa alikuwa na huzuni, na Yakub Abu Yusuf alayhi salam naye vile vile alikuwa na huzuni.
Mwajua namna gani mzazi, uchungu wa mwana ujuani mzazi wakati mtoto wake anapopotea. Mwangalie mama anakuwa hali gani zaidi kuliko baba. Lingine la ajabu ni kuwa Yusuf alikuwa katika kasri la mfalme, na Musa naye vile vile akalelewa katika kasri la kifalme. Kwa hivyo wote kuna ile wajhu shaba, kufanana. Huyu amekulia kwa mfalme na yule ambaye kwamba amekulia kwa mfalme, ambao katika kasri ya mfalme huwa kuna kila kitu ndani yake na mambo kama haya. Tukienda mbele kidogo, tumwangalie mwanamke sahibatul qasri, ambao ni upande wa Firauni, ambao mke wake alikuwa ni mwema. Angalia mipango ya Mola, mume muovu Firaun, lakini mke wake alikuwa ni mwema, ambao kisa chake kifupi kimetajwa kwenye Qur'ani, Asia binti Muzahim. Na huku mamake Musa alayhi salam katika kumwangalia huyu mtoto, mtoto apigwa na mawimbi, apigwa apigwa kwa tadbiri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka afike kwenye kasri ya mfalme. Famili ya mfalme Firauni mtukue mpeleke nyumbani. Firauni ashika jisu, asema huyu ndiye yule ambaye niambiwa kwenye ndoto ataondosha ufalme wangu, lete kisu ni mchinje la mbali. Alomwokoa nani? Aliokuwa ni mwanamke aliyekuwa mwema ndani ya jumba la mfalme. Waqalat imraatu firauna qurratu aini li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'na au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Angalia mipango Mungu. Waqalat imraatu firaun, akamwambia mke wa Firauni. Angalia lugha Qur'ani hiyo, lugha ya Firauni ikiwa hakuna tawafuku baina ya mke na mume, mke mbaya mume mzuri, au mke mzuri huitwa mraa. Lakini ikiwa ni mke wa maana na mume wa kisawasawa anaitwa zauja. Abu Lahab mke yake akwambia zaujatuhu wa mraatuhu wa hamalat alhatab. Kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu na uhodari wa Qur'ani, na utaona mara nyingi. Lakini Mwenyezi Mungu alipomuumba Hawa hakumwambia mratu, uskun anta wa zawjuka. Zauj zawj aweza kuwa ni mke au mume, ila katika masala ya urithi na mengineo. Kwa hivyo mtu akiwa na sifa za mke, akiwa na sifa za mume ndio anaitwa zauj. Lakini ikiwa wamo baina huko, kuna lugha zingine ambazo zazungumzwa kama ni ba'lun au mraatun na kadhalika. Kwa hivyo hapa alomwokoa ni mke wa Firauni, akamwambia qurratu aini li walaka. Alhamdulillah, angalia qurratu aini, mama ataka qurratu aini siku zote, kusikia raha kuona wanawe. Ndio utaona wazazi wengine hawapendi watoto wao waende mbali, kwa sababu hamujui ndani ya moyo wa mama. Kuna mtu mmoja asema, wallahi Mwenyezi Mungu lao anaambia nikufufulie nani, nikupe nini, nitamwambia nifufulie mamangu. Alipokufa mamangu naona giza ndani ya nyumba, naona mlango wa pepo umefungiwa kwa dunia. Angalia watu walipokuwa na raha za kuwatumikia mama zao na wazazi wao. Leo wewe ukimsaidia mwanao babako mamako, waona kama umemfadhili. Una fadhila gani za kumlipa mzazi wako? Kwa hivyo alomwokoa ni nani hapa? Ni mke wa Firauni. Waqalat imraatu firaun qurratu aini li walak, usimue mtoto mzuri, asa yanfana, huyu atakwenda kutufaa, au nattakhidhahu walada, tutamfanya mtoto wetu japo hatukumzaa. Maneno mazuri kutoka kwa mke wa Firauni. Twende kwa mamake Musa. Mamake Musa baada ya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu, huku akiwa na huzuni, lakini ni jambo la Mola, ni lazima tutawakal. Alimwambia dada yake Nabii Musa, waqalat li ukhtihi qussihi fabasurat bihi an junubin, akamwambia dadake, huyu kaka yako huyu mdogo.
Mchanga huyu ametupa baharini ndani ya sanduku, hakikisha mfuatilie mpaka mwisho, last minute amefika wapi. Kwa hivyo dada yake akawa anamfuatilia, ndio utaambiwa hapa madada tusiwatupe. Dada na imani, dada ni kama mama yako wa pili. Mtu kumpiga vita dada yake shaka ni hasara kubwa. Dada ni mabruki kwako, mtoto wa kike ni mabruki kwa hadithi mbalimbali. Na kulea watoto wa kike pia ni thawabu, ni mmoja katika pazia za moto, na ni mmoja katika sababu za kuingia peponi ni kumlea mtoto wa kike malezi ya kisawa kabisa. Kwa hivyo dada akamfuatilia mdogo wake wa kiume huyu mpaka akahakikisha amefika wapi. Kwa hivyo huyu ameokolewa na mwanamke, na huku naye mama amwamrisha mtoto wake, binti yake, aende akamfuatilie kaka yake. Kwa hivyo tutafundishwa pia, mara nyingine mtu akipotewa na jambo, kuna mambo mawili, asayu wal ijtihad. Nenda mbio ukalitafuta ile jambo na ujitahidi. Taufik ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angekuwa basi haya shatupa baharini, mwachie Mungu mwenyewe atakapokwenda. La, au mtume aliambiwa wewe gura Madina, kwa hivyo wewe gura hapa, alipanda zile asbab na mipangilio mpaka akaweza kufika Madina. Sasa swali ni hili, alotaka kumlelea Musa ni mwanamke, ndio huyo Asia ambaye tunamzungumza, ambaye aliweza kumconvince bwanake Firaun mpaka akakubali, kumbe amfunga adui yake pale pale ndani ya nyumba. Huku naye ndugu yetu Yusuf alayhi salam ashatupa kisimani, makaokotwa, akatukuliwa, apelekwe sokoni auzwe kama inavyouzwa tamata na vitunguu na mboga zingine, akauzwa na mwenye kumtukua akamtukua ni mfalme, akampeleka kwenye kasri. Sasa alomtaka kumlea ni mwanamume, ni sahibul kasri. Kule alotaka kumlea ni sahibatul kasri ambaye ni mwanamke. Angalia wajhu shaba iliyoko na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya mambo mawili. Alipompeleka mfalme kwa mke wake Asia, amwambia huyu mtoto tumfanye mtoto wetu, akrimi mafwa asa yanfana au natakhidha walada. Kwa hisani yako mke wangu, mke wa kifalme, first lady kama wewe, huyu mtoto wetu handsome, mtoto mzuri, mlelee, umkirimu, umlelee vizuri, tukafanya kama mtoto wetu na huenda akatufaa. Jamani watoto, wazazi hutaka kuona matunda. Amekulea wewe, umemfaa nini? Kila anayezungumza huenda akatufaa. Wewe umemfaa nini babako na mamako? Au mpaka leo mtegemea baba na mama? Na haya ndio matarajio ya kila mzazi kuona matunda ya watoto wao. Kila anayesema asa yamfana, kila anayesema asa yamfana au natakhidhahu walada. Mitihani, mkiangalia hawa mitume walipata shida, faraja haikuja hivi hivi. Usitake raha, lakini utakapopata shida, ndugu yangu, hakuna dhiki juu ya dhiki. Alipompangia Mola kwa lolote, mipango ya Mola ni bora. Wao walipanga yao na Mungu naye akapanga yake. Yatazimu almaru amra wa yukaddiru Allahu amra. Wewe wapanga yako na Allah naye apanga yake. Kwa hivyo ya binadamu sijali sana wewe, yasikutie wahka zaidi ni kuangalia mipango ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakaendelea kukulia katika jumba la kifalme wote mitume wawili. La ajabu ni hili, katika jumba la Firauni ikawa misukosuko. Wale watu ambao wanaoishi na Musa walikuwa ni wabaya, bali faraja Mwenyezi Mungu alipomwambia mamake Kwamba nitakurejeshea mwenyewe huyo. Katika miujiza ambayo walipata, waharamna alaihim maradhi'a min qablu faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lahu wa hum lahu nasihun. Jamani, mtoto akitaka kunyonya anakataa kifua maziwa, dadake anaingia baada ya kumfuatilia, anaambia mimi nitawaletea mama, huenda pengine akakubali. Mama akiingia nyumbani, mtoto achangamka, akimshika tayari amekwenda kula maziwa. Nini ahadi ya Mwenyezi Mungu alimwambia, nitakuregeshea. Na kule kule kwa Abu Yaqub, Abu Yusuf Yaqub, kwa kuwa utume na ajua rehma za Mungu, sura itakavyokuwa usiku alfajiri utaingia. Ni kwamba nini? Ajua sikukata tamaa, kuna siku mimi nitapambana na kipenzi changu Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo moja katika sifa za mumin awe na tawakkuli, asikate tamaa. Kukata tamaa ni sifa ya ukafiri, lakini mumin yuko na Mwenyezi Mungu bwana wakati wowote, na apangalo Mungu siku zote huwa la kheri kwako wewe na mambo kama haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile wala takhafi wala tahzani, alimwambia inna radduhu ilaiki, tutakuregeshea huyo, si huyo tayari. Akamlelea, akakulia katika jumba la mfalme na mshahara kwa juu akawalipwa kwa sababu ya kunyonyesha. Leo ingekuwa sisi ingekuwaje kwamba mtoto akinyonya lazima mlipe mshahara yule mamake, utamlipa? Hanipeni maziwa mama hayo. Kuna maziwa bora zaidi ya mama? Ni maziwa yanauzwa dukani. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayk. Mwenyezi Mungu hana shukrani zako kama hutashukuru wazazi wawili. Hakuna pepo yoyote utakayoingia bila kupitia wazazi wako na mambo kama haya. Sasa baada ya muujiza na kuonesha ahadi, wote walirudi kwa baadaye, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa kujalia wale ambao waliishi katika kasri ya mfalme wengi walikuwa ni wambea, walikuwa na usabasi. Yusuf akapata mtihani mwingine ambao ni maarufu na watu wote wazipenda viswa kama hivi, na katika Qur'ani hakuna kiswa kamili kiliotajwa kama kiswa cha Yusuf alayhi salam. Sura nzima yazungumza mambo ya Yusuf na familia yake kutoka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake na mambo kama haya. La ajabu kwamba katika mitihani aliyoipata baba mfalme anamwambia mkirimu mtoto wetu huyo, amwambia first lady huyo, lakini kwa mitihani aliyopita ndo hayo yakatokea yenye kutokea. Musa kule akapata mtihani, ikabidi afukuzwe ndani ya mji, akasafiri kwenda Madian, wataka kumuua mwisho, pengine kwa visingizio ambapo pengine aliua kimakosa na mambo kama haya. Na huyu naye ndugu yetu Yusuf alayhi salam ni kama kilichopata ndugu yetu Musa alayhi salam, kwamba wote walikuwa katika kasri, wale walimfanyia vitimbi kutaka kumuua mpaka mwisho akatolewa ndani ya mji au akakimbia kwenye mji. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa inna almalaa yatamiluka bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Musa, patiliza haraka, toka ndani ya mji, Firauni na jeshi lake nakuja kumaliza. Mtu ambaye ana imani. Kwa hivyo ndani ya kasri kuna wambea, ndani ya kasri kuna watu wazuri, ndani ya kasri kuna mafatani, ndani ya kasri kuna watu wema kama hawa wengine ambao kwamba walikuwa nayo. Haya ni yote katika maisha, twaishi namna hii, twaishi na watu jinsi tofauti na tabia tofauti. Sisi ni kujua namna gani kuweza kwenda nao. Nikimalizia khutba yangu ya kwanza, naye huku katika kasri la mfalme Yusuf naye apata mtihani mwingine na mambo kama haya. Na filhali mumeo alimwambia mchukulie kwamba huyu ni mtoto wetu atakwenda kutufaa, lakini akapata mitihani ambayo kwamba ni mitihani mikubwa. Lao mtu apata mitihani kama hii na akasubiri, atatiwa katika kivuli cha arshi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa rajulun da'atu imra'atun dhata mansibin wa jamali faqala inni akhafu Allah rabbal alamin. Barobaro kijana ambao wajitia mwenyewe ni handsome au ni nani, ukaitwa na sugar daddy, sugar mami.
Mtu ambaye ni mfalme, mtu mbaya, ataka ufanye kitendo cha uzinifu, kitendo kichafu kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, ukamwambia inni akhafu Allah, siwezi kufanya kitendo kama hiki mimi namuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe utatiwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu, siku ambapo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima jaa fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru at-tawwabul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul awwalin wal akhirin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Mambo ni marefu na faida ni nyingi, lakini namaliza khutba yangu kwa jambo moja. Ile mitihani ambayo kwamba waliopitia mitume, Mwenyezi Mungu Mtume sana alizungumza kwamba ashaddu nasi balaan al-anbiya, watu ambao wamepata misukosuko na balaa ni mitume. Thumma alladhina yalunahum thumma fal-amthal fal-amthal, kisha ni wale ambao wanafuata kazi ya mitume. Sasa utaangalia wale ambao wanafuata kazi ya mitume kina nani, watapata misukosuko na balaa kama viongozi wao mitume ambao kwamba waliopita. La mwisho tunasema maneno ambayo kwamba ya Qur'ani iliyozungumza ukawa ni msemo. Ilipobainika haki na batil baina kiswa cha Zulekha na Yusuf ambacho ni maarufu kila mtu akijua takriban, kuna maneno aliyozungumza Nabii Yusuf, alisema inna rabbi ahsana mathwaya, mimi siwezi kufanya khiana na bosi wangu, bosi ambaye ameniokota akaninua, bosi ambaye ameninua akanileta hapa akanilea, leo unaenda kinyume kwa mke wake ambaye ni kama mamangu. Twafundishwa sisi. Kuna misemo ambayo inazungumza zungumza sana, mtu habait haumi katika mkono ambao unamlisha. La pili, mtu hatupi mate au uchafu kwenye kisima ambacho yuateka. Leo mtu akufii, mtu amekufadhili, amekufanyia hisani, amekupa kazi, amekufanya kwa ukosefu wa haya, huenda kumwaziri, huenda kumtukana, huenda kumsema. Hal jazau lisani ila lisani. Yusuf ihsani alofanyiwa, leo mwende kinyume mke wake, first lady, ama ana kila kitu mzuri, mali, kila kitu, lakini uchaji Mungu wake na kukumbuka fadhila Yusuf hakuweza kwenda kinyume na bosi wake. Leo wangapi wanakumbuka fadhila? Wala tansau alfadla bainakum fattaqullah ibadallah wasallu wasallimu ala man umirtu bisalati wassalam alayhi umuma. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad shamsi nur al-irfan wa mahbiti asrar al-Quran wa ala ali al-athhar wa sahabati al-akhyar, khususan minhum bil asr al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in wa anna wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din wa aslih man fi salahihi salahu al-islam wal muslimin wa ahlik man fi halakihi salahu al-islam wal muslimin waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat. La tada' lana fi hadha al-maqami dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala mayitan illa rahimta, wala dalan illa hadaita, wala mubtalan illa afaita, wala musafiran illa radadtahu saliman ghaniman, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridan wa lana fiha salah illa qadaytaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ala'i yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salat.